Hela. Noma hiyo. Fanya napata space pale.
Watu wa
Yapeleke kule kwa nini?
Ndio tusimame tu. Tuache nyuma pale.
Peleke pale.
Pale.
Tunakuja pale.
Eh. Watu waingie huko. Pale ile ingine naenda, mwambie pale ile ingine.
Ha?
Kakamega!
Naelewa.
Mumeona Sifuna?
Eh, siwezi acha.
Yeye ni nani? Yeye ni nani? Mumeona Babu? Mumeona Babu? Mumeona Osotsi? Mumeona Orengo? Mumeona Brayo Lishena? Mumeona Brayo? Mumeona Brayo? Ah, wacha tucheze jeshi ya baba ya mwisho, si ndio? DJ ready. Weka mikono juu. Weka mikono. Kelele Caleb Amisi. Sisi ni wa baba. Sisi ni nani? Aya, DJ. Aya, DJ. Aya, Kakamega oye!
Hapo.
Sifuna arudi nyuma kidogo aketi, si ndio? Alafu tuongee na wananchi, si ndio?
Hapo.
Hii ni kulinda nini?
Twende pale.
Hii ni kulinda nini?
Kuna gari hata pale ndapanda juu.
Wapi kelele ya Caleb Amisi?
Bro, nishikie hii.
Hey, tuingilie dance tafadhali. Tuingilie dance tafadhali, tusonge nyuma, tukapishe, si ndio?
Angeenda hivi, ona bro.
Tuko sawa?
Angeenda hivi aingie pale.
Haya, tusonge nyuma. Haya, wapi kelele kwa Mheshimiwa Richard Onyonka, Mheshimiwa Caleb Amisi, Anthony Kibagendi, Majimbo Kalasinga. Ah. Haya. Tusimame sisi sote tafadhali, kama umeketi chini, tusimame.
Watu wote watoke kwa stage. Wapi nduru ya Osotsi? Watu wote watoke kwa stage.
Tunawainua mikononi mwako. Kuna kijana wako hapa, wakina Sifuna, tuko papu mahali hapa, tunawaombea Baba, uwainue na uwabariki. Osotsi wako hapa, Seneta Orengo wako hapa, wanapopanga mkutano wa kuunganisha nchi, tunaomba Bwana uwabariki. Asante kwa sababu Bwana ni vijana ambao umewaita. Tunakushukuru na tunakuomba Bwana, mkutano huu ukamilike kwa amani, mkutano huu usambae. Hawa ndio vijana watapepa maono. Asante kwa sababu Bwana umewatenga. Tunakushukuru na tunakuinua. Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen.
Apigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Haya, James Orengo, eh! James Orengo. Godfrey Osotsi, eh! Godfrey Osotsi, ah! Edwin Sifuna, eh! Edwin Sifuna. Richard, eh! Richard, ah! Babu, eh! Babu, ah! Caleb Amisi, eh! Asante sana, nataka nimkaribishe super incoming Senator Brayo.
Ni Peter Roshio tena na wana Kakamega Kings ndani ya nyumba. Julia baba.
Haya, DJ, DJ, DJ. Haya, Malemba oye! Kakamega fire! Walisema hatutafika Ingo, tumefika Ingo. Walisema hatutafika kwa kina Sifuna, tumefika kwa kina Sifuna. Ama namna gani? Sasa mimi kama seneta mtarajio wa Kakamega County nataka kualika wageni Kakamega, si ndio? Nataka kukaribisha kiongozi jeshi la baba Mheshimiwa Godfrey Osotsi.
Haya, haya, Kakamega oye! Hebu nione mkono wa Baba Raila Amolo Odinga. Asanti. Mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga, deputy party leader wa chama cha ODM. Na sasa wacha niwaambie, tumepitia kwa shida, lakini mumesimama imara. Walitunyima kiwanja cha Bukhungu Stadium, wakatunyima approved school, lakini tukasema tutaleta mkutano kwa ile shule ambayo Mheshimiwa Sifuna alienda. Haya, wamekuja wakatufungia airport ya Kisumu, wameweka majambazi pale, wameweka polisi, ati wanasema Sifuna asiingie, Babu asiingie. Babu na Sifuna wamefika hawajafika? Wamefika hawajafika? Wameita wabunge kule State House wawapatie pesa wakuja wavuruge mkutano. Mkutano huko huko, wamekuja wakachukua vijana wetu wa bodaboda wakawawalisha ati two term. Bodaboda, makofi kwenyu! Bodaboda, makofi kwenyu! Leo mumekula vizuri. Bodaboda wamekula hiyo pesa, wakawekea mafuta kwa pikipiki na wakachoma hizo reflector. Wamekuja usiku wa leo, walikuwa wananunua watu kuanzia Kiboswa, Luanda, Majengo, Chavakali, Mbale, Kayaga, Kakamega.
Lakini mumekataa. Mumefanya vizuri. Na wamekuwa wakitisha mimi, wakitisha Sifuna, wakitisha Babu ati watatuua. Lakini sisi tumekuwa wajanja kuwaliko. Tumeingia Kakamega, hatujaingia. Sasa nikisema jina ya mtu munasema shame on you. Wacha nianze. William Ruto. William Ruto. Fernandes Barasa. Fernandes Barasa. Murkomen. Raymond Omollo. Eh? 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 Mwingine. Sudi. Faruk. Hawa watu. Hawa watu. Weta. Weta. Wacha niwaambie. Oburu Odinga. Junet Mohamed. Gladys Wanga. Salah. Asante. Haya. Sasa vijana msikize sasa. Tunataka tuanzie juu tukishuka chini, si ndio? Na kwa sababu tuko na kiongozi mmoja hapa wa heshima hapa Kenya. Huyu kiongozi amepigania hii Kenya. Vyama vingi vya kisiasa, yeye alikuwa na baba, alikuwa na Jaramogi, alikuwa na Masinde Muliro, alikuwa na Wamalwa kijana, lakini haya, lakini amesimama imara. Nataka kumuita gavana wa Siaya, James Aggrey Orengo.
Kakamega oye! Sijasikia bado. Kakamega oye! Kakamega oye! Hey! Aya, asante, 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 asante. Kakamega oye! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika ama hatujafika? Na huyu ni nani? Huyu ni nani? Na huyu ni nani? Na huyu ni nani? Na huyu ni nani? Sasa nina machache sana, nina machache sana, mtusikie leo, kwa sababu kwa ile mikutano tumefanya ya muhimu sana ni hii ya Kakamega. Ile mwongozo itatoka Kakamega itaenea Kenya nzima, na hii safari yetu tunaanza Kakamega. Tuseme ama tusiseme? Tuseme ama tutuseme? Na Ruto mnasemaje? Ruto mnasemaje? Ruto mnasemaje? Asante. Jambo la kwanza, jambo la kwanza, hii Kenya hii Tuna matatizo nyingi, lakini kitu ambao ilitupiga sana ni kuua ile kifo ya Raila Amolo Odinga. Kifo ya Raila Amolo Odinga. Wameua Raila Amolo Odinga. Wamemuua Raila Amolo Odinga. Semeni ui! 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 Na sasa Kakamega oye! Na sasa wanataka waue chama cha Raila Amolo Odinga. Wanataka kuua chama cha Raila Amolo Odinga. Wangapi wamesema chama ya Raila ODM iko imara? Waniweke mikono. Na katibu mkuu ya chama cha ODM ni nani? Ni nani? Ni nani?
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Tumemsikia baba.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Hey! Kakamega oye! Na mimi kama Orengo nataka niseme hapa Kakamega, mambo ya chama mimi nitamsikia tu Edwin Sifuna, yeye ndiye ataongea mambo ya chama. Na nasema leo hapa Kakamega, hii vuguvugu ambao nimeona hapa Kakamega itaenda mpaka Pwani, itaenda Turkana, itaenda Mombasa, itaenda Kisumu. Wamemuua Raila. Asante, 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 asante. Wamemuua Raila Amolo Odinga, wamemuua Raila Amolo Odinga, wanataka kuua chama cha Raila Amolo Odinga. Na Raila alikuwa na mwongozo. Mwongozo ya Raila ilikuwa 10 point agenda, ile MOU. Hiyo MOU ya Raila ilisema ya kwamba kamwe kamwe ODM haiwezi kufanya coalition na chama yoyote, hata UDA hatuwezi kufanya nayo coalition. Wangapi wamesema UDA tawe? UDA tawe! Nione mpaka kule nyuma, tawe! Na Raila pia alisema hakuna kuua watu Kenya hii kiholela. Kule Kitengela waliua mtu. Tunasema ya kwamba polisi, kazi yenu ni kuchunga raia. Unajua, unaweza kupata polisi hapa Kakamega, wewe mzaliwa wa Kakamega, na anakuuliza unatoka wapi? Unatoka wapi? Na wewe mwenyeji wa Kakamega ndio unaweza kuuliza polisi, wewe umetoka wapi? Wewe umetoka wapi? Raila pia, Kakamega oye! Kakamega oye! Raila aliongea kwa bei za bidhaa. Bei za bidhaa zinaenda juu ama chini? Zinaenda wapi? Sasa zikienda juu, Kasongo wapi? Kasongo wapi? Kasongo wapi? Kasongo wapi? Na sisi tunasema, and I want to say here without fear of contradiction, we are bringing change to Kenya. We are bringing change to Kenya.
We are bringing change to Kenya. Na viongozi wako hapa ndio watalete mageuzi katika Kenya. Na nyinyi wananchi mjue nyinyi ndio sovereign power of the people. Wananchi musilale, lale lale, wananchi sila. Bado mapambano, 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 mapambano. Asante, asante sana, asante. Tukitoka hapa tutaenda Nairobi. Tukitoka hapa tutaenda Mombasa. Tukitoka hapa tutaenda Narok. Tukitoka hapa tutaenda Kisumu. Tukitoka Kisumu tutaenda Siaya. Tukitoka Siaya tutaenda Homa Bay. Tukitoka Homa Bay tutaenda Migori. Tukitoka Migori tutaenda Kisii. Tukitoka Kisii tutaenda Turkana. Na kutoka huko tutaenda Mandera. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Asanteni sana, asanteni.
Vijana oye! Sasa nataka kufanya kitu hapa. Mheshimiwa James Orengo kuja hapa. Mheshimiwa Babu Owino. Mheshimiwa kuja tafadhali. Mheshimiwa Kalori. Mheshimiwa Sifuna. Sasa ile ngoja ngoja kwanza. Ngoja ngoja vijana ngoja. Sasa sisi Waluhya, mnanisikia Waluhya? Waluhya Mumbula, iko ile kikundi ya Oburu Odinga na Junet Mohamed wanajaribu kugawanya Waluhya na Wajaluo. Ati wanasema ati Babu Owino na Orengo na Kalori wasitembee na Sifuna. Mimi nataka kuambia uhusiano wa Wajaluo na Waluhya ilianza kitambo. Ilianza wakati wa Masinde Muliro, ilianza wakati wa kijana Wamalwa, na baba pia alishikilia. Kwa hivyo we are moving together as one. Sasa wacha niite Matata mwenyewe. Oburu Odinga anasema ati ODM hatutaki kuwa president. Anasema ODM hatutaki deputy president. Tunamwambia leo tukue Kakamega, ODM iko na viongozi wametosha kuwa rais. Sifuna si ametosha? Sifuna ametosha? Babu ametosha? Orengo ametosha? Mheshimiwa Ingoko ametosha? Na Osotsi je? Sasa wacha nimuite kijana wetu, mimi ndio Sifuna.
Asante sana. Asante DJ Spider, asante. Asante. Kakamega oye! Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket. Funika na jacket, mkutano lazima itaendelea. Tuendelee tusiendelee? Hakuna siku. Leo hatutoroki. Zima hiyo kitu kama bangi. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Vijana mrudi, mrudi, mrudi. Leo hakuna mkutano inaisha. Haiwezekani. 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 Piga ingine. Piga ingine kama uko nayo. Kuna ambayo, piga ingine umbwa.
Haya, tukae chini, tukae chini viongozi, tukae chini, tukae chini, tukae chini tafadhali, tukae chini, tukae chini, tukae chini viongozi. Kakamega oye! Kakamega oye! Leo nataka niwaambie, tafadhali kaeni chini viongozi, hakuna mtu anaharibu hii mkutano, haitawezekana leo. Kaeni chini tafadhali viongozi, naomba tukae chini. Kakamega oye! Kakamega oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kakamega nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani. Nataka viongozi ambao wamefika hapa, vijana, leo hatutupii polisi yoyote mawe. Wacha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano inaendelea. Haitawezekana leo, tafadhali, haitawezekana leo. Msitupie polisi yoyote mawe, wachaneni na yeye tafadhali, naomba muachane na yeye. Wacha tuendelee na mkutano wetu, si ndio? Wangapi wanasema tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Asante, asante DJ. Sasa nataka niwaelezee waheshimiwa ambao wamefika hapa kwa nini nasema niko nyumbani. Tafadhali wachana na polisi, tafadhali wachana na polisi, wacheni kutupa mawe. Hata hao wametutupia tear gas, tunawapenda. Nataka niwaelezee kwa nini nasema hapa ni nyumbani. Hapa nyuma yangu ni shule ya Kakamega Township Primary School. Hapo ndio mahali mimi nimesomea, hapo ndio nimefanya KCPE. Hapo mbele kwa upande wangu wa kushoto ndio nyumba ambayo nilikuwa naishi mimi. Pale mbele kulikuwa na baa moja ilikuwa inaitwa Popin Bar. Mnakumbuka Popin? Mnakumbuka Popin? Saa ingine mzee ameingia hapo kunywa moja, mgeni anakuja nyumbani, maadhi yake kutuma uite mzee, lazima uingie polepole, unaanza kuta amekaribia waiter. Mnakumbuka Popin? Pale nyuma kabisa kulikuwa na mahali ya kuona sinema za Kihindi. Hapa kwa hii kiwanja ndio tulikuwa tunaletewa sinema ya bure, walikuwa wanatuonyesha James Bond kwa hii kiwanja. The Spy Who Loved Me niliona kwa hii kiwanja, niliona Rocky kwa hii kiwanja. Kwa hivyo niko nyumbani, siko nyumbani. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni nani? Nataka mseme wasikie, nyinyi ni kina nani? Walisema hatuingii hapa, wametutisha mpaka wanatufuata, wanatuandama kama wanyama. Nataka niseme mambo mawili. Kule Kitengela waliua ndugu yetu mmoja miaka 28 anaitwa Vincent. Nataka DJ, kwa heshima ya huyo kijana anaitwa Vincent, tutachapa stanza moja ya wimbo wa taifa. Naomba nipatiwe bendera yangu, naomba nipatiwe bendera yangu. DJ, DJ, nataka sisi sote kwa heshima ya huyo shujaa anaitwa Vincent tupige stanza moja ya Kiswahili ya wimbo wa taifa wa Kenya. Twende kazi DJ, twende kazi.
Nataka nieleze ni kwa nini Sifuna huyu wenu anaandamwa. Mimi naandamwa kwa kukumbusha William Ruto kwamba uliweka mkataba na baba Raila Amolo Odinga ya kwamba utaheshimu haki za watu kukutana kwa amani jinsi ambavyo tumekutana hapa. Kwa nini unatutupia tear gas? Hiyo si ni kukiuka mkataba na baba? Tuliambia na William Ruto na baba walikubaliana ya kwamba weka hiyo maji chini bwana. Sisi ni wanaume. Sisi ni wanaume, wapige ingine kama watapiga. Wapige ingine kama watapiga. Tuliambia William Ruto mambo ya kuua vijana wetu itakoma. Wameua hawajaua? Wameua hawajaua? Tuliambia huyu jamaa awache kuangamiza ugatuzi kule Nairobi. Wamechukua sasa ati Musalia ndio gavana wa Nairobi. Si hiyo ni kukandamiza ugatuzi? Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani. Na nasema hivyo kwa sababu ni nyinyi mmenituma. Ruto, Ruto, tafadhali wacheni fujo. Hii mkutano haikwishi bwana, leo watatuua tukiwa hapa Malemba. Kwa hivyo nataka nimkamilishe nikisema sisi kama kikosi cha Linda Mwananchi tutatembea Kenya nzima, lakini tumeombwa na ndugu zetu Waislamu, tumeombwa na ndugu zetu Waislamu ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhani tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhani tuende Mombasa. Wangapi wanasema tuende Mombasa? Wangapi wanasema tufike Mombasa? Jambo la mwisho, jambo la mwisho, kuna ndugu yetu mwingine hapa anaitwa Anthony Kibagendi. Kwa sababu amesema Ruto one term, yule spika Weta anamwandama kama mnyama. Wewe fikiria, Weta anasema ati hata ukizungumza kwa TV ati yeye anaweza kukuita akufukuze ndani ya bunge. Ati ukizungumza kwa disco matanga ati Weta anakufukuza kwa bunge. Nguvu za Weta zinaanza na kuisha ndani ya bunge. Hawezi kunifuata mpaka kwa bedroom ati nikipiga miss moja unanifukuza bunge wiki 3. Semeni Weta, shame on you. Shame on you. Asante sana, Mungu awabariki. Nataka nimkaribishe seneta wa Kisii. Seneta wa Kisii. Tuko na seneta mmoja peke yake, Mheshimiwa Richard Onyonka, alafu tuite Babu Owino atuintroduce kwa wabunge wote ambao wako hapa. Wewe habari ni bwana wewe. Asante sana.
Hamjambo, nionyeshe one term, one term. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Kuna mambo mawili nitasema. Ningependa Mheshimiwa William Ruto ajue hivi, an idea whose time has come cannot be stopped. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Salamu kutoka Kisii, salamu kutoka Kisii. Asante sana.
Haya, nataka niwahakikishie viongozi wote ambao wako hapa watawasalimia. Hii mkutano ni sisi tutamaliza, hakuna mtu mwingine anamaliza. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Nataka nimuite kijana matata sana, Mheshimiwa Babu Owino, ambaye atatambulisha wabunge wengine.
Haya. DJ, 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 DJ. DJ, DJ. Haya. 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 Vijana ria. Vijana ra. Vijana timim. Wazee tialala. Warembo ha. Wamama mwe. We kijana, we ni mama unapiga mwe. Bas. Vijana we, ona venye wameumiza huyu kijana wetu, msikimbie. Msikimbie, wacha peleke hospitali. Wacha peleke hospitali. Wacha peleke kwa gari hospitali haraka haraka. Wacha usimpige hata kama ako na shida, ampeleke tu hospitali. Ametuletea shida lakini mpeleke hospitali. Leta hapa juu, leta hapa juu. Haya, mpeleke hospitali, mpeleke, wacha, mwache, mwache. Mwache, mwache, mwache.
Sasa imeisha. Vijana ria, vijana ra, vijana team, vijana tialala, vijana ria, vijana sasa nataka mnisikize. Tumesema ya kwamba hii mkutano haitaisha. Tear gas haiwezi maliza, nyuki haiwezi maliza, maji moto haiwezi maliza, serikali haiwezi maliza. Lazima iendelee leo. Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Kwa hivyo vijana, nataka mnisikize kwa makini. Vijana ria, tunasema ni Babu kwa saa, baada ya baba ni bila babu ta. Sasa vijana, usikimbie hata chochote kinafanyika. Tutafanya mkutano leo, watatuua hapa leo, watatuua hapa leo, watatuua hapa leo, watatuua hapa. Tuendelee vijana. Haya basi, sasa vijana, nataka mnipatie dakika chache niongee, kisha nikaribishe wajumbe wawasalamie. Jambo la kwanza, hapa Kakamega, kijana ni maskini sana, kijana ako na njaa, kijana anaweza tamani kufa, lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Vijana wanatuambia ya kwamba tukipigania haki yenyu ni tear gas. Ungwana si ungwana, ushenzi si ushenzi, ufala si ufala. Wanatuambia ya kwamba walituahidi ya kwamba mwanabodaboda atagraduate kutoka kuendesha bodaboda, alafu atakuwa na matatu. Nani ako na matatu hapa? Nani ako na matatu hapa? Walituambia ya kwamba mama mboga atatoka kwenye kiosk na akuwe na supermarket. Nani ako na supermarket hapa? Nani ako na supermarket hapa? Vijana, jambo la pili, sisi tunajua gharama ya maisha iko juu. Tukipigania gharama ya maisha, tear gas. Ufala si ufala? Ufala si ufala? Tukisema vijana wapewe kazi, tear gas. Ufala si ufala? Upuzi si upuzi? Tukisema ya kwamba gharama ya maisha irudi chini, tear gas. Ufala si ufala? Wanafunzi hapa kwa vyuo vikuu, HELB haitoki, karo ya shule iko juu, kisha tukiwapigania wanatupiga na tear gas. Je, hiyo ni ungwana? Kwa hivyo wakikataa kutimiza jambo ambazo tunafanya, tunasema, tutasema ya kwamba tutaenda maandamano, tutaenda maandamano. Nini ilitoa wazungu hapa Kenya? Nini ilitoa wazungu hapa Kenya? Nini ilitupatia multi-party system? Nini ilipatia Mbadi kazi? Nini ilipatia Wandayi kazi? Nini ilipatia Oparanya kazi? Nini itakupatia kazi? Nini itakupatia kazi? Nini itakupatia karo ya shule? Nini itatoa SHA? Nini itatoa SHA? Vijana ria, vijana ra. Kwa hivyo maandamano mzuri au mbaya? Maandamano mzuri au mbaya? Wangapi wanasema maandamano, maandamano? La mwisho, kisha niite wajumbe. Hapa Kenya kuna class kubwa, watu ni maskini sana. Msikimbie, wachana nao watu, wachana nao watu, tufanye mkutano yetu na msiwapige. Sisi tumekuja kwa amani, kwa sababu sisi tunalinda wananchi. Jambo la mwisho, hapa serikali kuu imehakikisha ya kwamba maskini lazima awe maskini zaidi na tajiri ameweka wachache wawe tajiri zaidi. Mtakubaliana na hiyo mambo? Tunataka tushikane kama mavijana, wamama wote, wazee wote, tuhakikishe tukomboe nchi. Sasa huyo ni Okto. Sasa na vijana ria, vijana ra, vijana tibim. Jambo la mwisho, tunataka tuambie ile timu nyingine ya ODM, tunasema ya kwamba watu wachie party. Tunataka Joshua aliye na nguvu. Do you want a strong Joshua or a weak Joshua? Do you want a strong Joshua or a weak Joshua? Do you want Joshua ora tired Joshua. Do you want a... Haya. Wacha sasa niite wajumbe. Wa kwanza ningependa niite Majimbo Kalasinga.
Asante sana DJ, DJ wacha hapo. DJ shikilia hapo. Watu wa Kakamega hamjambo? Nataka tufunge, tufunge, tufunge. Tufunge, tufunge, tufunge. Umaskini, tear gas, bunduki, polisi, Barasa, William Ruto, Mudavadi, Oburu. Niko na jambo moja, na hili jambo nimekuja hapa kuwaeleza. Sisi kama Sifuna tulikuja hapa siku ya leo kupigana, hatujakuja mchezo. Mtu akileta hapa ujinga, tutaonana saa hii mundu kumundu. Jambo la mwisho, mimi kama mbunge wa Kabuchai nataka kuambia Sifuna, wewe Sifuna, wewe hii mwili yako imetosha kulala kwa kitanda ya State House. Na tumesema sisi timu ambayo iko hapa leo, we are not looking for position 2. Sisi hatutafuti kiti ya Kindiki, tunatafuta kiti ya William Ruto, na ndio huyu wako hapa. Mungu amani awabariki.
Asante sana. Tunaita Mheshimiwa Oundo Mudenyo kutoka kule Busia.
Sisi ni nani? Sisi ni nani? Mimi ndio nimezaa hii chama. Tulianzia Busia. Pata salamu za kutoka Busia. Mimi nakuja hapa kama mbunge kutoka Busia, Mluya halisi. Nakuja hapa nikiambia wenzangu Waluya wote, wakati ndio huyu, wakati ndio huu. This is the time. This is our time. Tukiacha hii nafasi iende, hatutapata nafasi nyingine tena. Elijah Masinde alisema uongozi wa Waluya unatoka katika Lake Victoria, na umefika hapa siku ya leo kwa ajili ya Edwin Sifuna. Naomba vijana nyote pahali mlipo, tuungane pamoja, tukomboe nchi yetu ya Kenya kutoka mnyororo ya watu ambao wanatugandamiza. Sisi kama wabunge tuendelee kufanya kazi yenu kuwatetea kila siku. Asanteni sana, Mungu awabariki. Vijana, one time, one time. Asante.
Asante sana. Sasa tunataka kwenda kule Trans Nzoia. Kijana power. Kijana power. Kijana power. Kijana power. Kijana Caleb Amisi power.
Kakamega oye! Nionyeshe kidole ya one term, one term, one term, one term, one
Washapoa, ninawaomba tu tusonge kwa sababu watu wengi wametoka mbali. Kama unataka uongee hapa kama kiongozi, tusonge nyuma. Nishamuona, tusonge nyuma kwa sababu kuongea hapa itakuwa shida. Kila mtu lazima aongee, lakini tusonge nyuma kidogo viongozi. Haya, nataka niende kule Mavoko, kule Machakos, niite kijana wetu shupavu. Huyu bado ni kijana, si kijana, kijana. Niite Mheshimiwa Patrick Makau.
Thank you. Halo, halo. Ati nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Haya, haya.
Wewe kijana, wacha hiyo, wacha hiyo. Usimpige, mwachana na yeye. Usipige, usimpige. Wewe kijana. Polisi wacha kupatia raia pingu na tear gas wakuje kuharibu hapa. Wacheni hiyo tabia. Vijana, kazi mzuri ni kushika hawa watu na kupeleka police station, lakini wacha kupiga huyo. Ah, wacha kumpiga. Wewe. Wewe, wacha kumpiga, wacha kumpiga. Mlete hapa, mlete hapa. Mlete, mlete hapa. Mlete, mlete hapa, mlete, mlete hapa juu. Sawa, sawa. Haya, imetosha. Vijana ria. Vijana ria. Vijana ra. Vijana timim. Vijana tialala. Vijana tear gas. Vijana tear gas. Haya, tutulie kidogo mheshimiwa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo vijana oye. Tunataka kuonya mtu yeyote ambaye ametumwa kuharibu hii mkutano. Leo tuko rada bro, utakufia hapa. Utakufia hapa. Utakufia hapa Malomba. Mimi nawaambia, leo tuko rada mbaya. Leo tuko rada mbaya. Lakini hawa tunaweka kwa boot, tunaenda nao Nairobi leo. Tupelekee Murkomen, tumwambie hao wahalifu ulituma tumerudi nao Nairobi. Sawa sawa. Mheshimiwa Makau, endelea.
Haya. Thank you, thank you. Halo, halo. Hapa ni wapi? Na nyinyi ni nani? Ati nyinyi ni nani? Mimi nikiwa na Mheshimiwa Kimilu tumetumwa hapa kutoka Ukambani tukuje kuangalia Kakamega, munasema nini? Ati munasema nini? Wacheni niwaambie kitu moja. Mimi nimeangalia na nimepima. Tusikizane vijana, tusikizane, tusikizane. Nimeangalia na nimeona the spirit of Baba Amolo Odinga inaishi kwa Babu Owino na Sifuna. Nimeangalia nikaona the spirit of Baba, it is in this team. Tumeangalia na tukasema sasa, nyinyi wananchi mumeonyesha heshima kuu, mumesema mtapigana na polisi, mutatuchunga, mutachunga Babu, mutachunga Sifuna, ndio hii serikali elewe kwamba Wakenya wako na akili. Na nyinyi vijana nawaambia hivi, hizi namba zote 2027 muchukue kura na tupeleke hii serikali wapi? Tuipeleke wapi? Hawa wanatosha, hawatoshi? Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa, tunaita Mheshimiwa Kimilu. Joshua Kimilu, mheshimiwa shupavu.
Aya, harambee! Aya, one time, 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 safi. Asante. Mimi ndio naitwa Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti, na tumetoka huko Ukambani, tunakuja huko tuone Kakamega. Mnasema nini? Mnasema nini? Nawaambia kama hii serikali inakuja kutuomba kura, kwanza wafufue wale vijana wetu waliua, kwa sababu waliua.
Serikali umeharibu uchumi, mkaua vijana watu, kwendeni nyumbani. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Obadia Barongo, Mheshimiwa Shupavu, Mweshi karibu.
Kakamega oye! Kakamega, tingisha hiyo kidole, sio ya KANU lakini tingisha hiyo, tingisha kabisa. Tingisha waone. Eti nyinyi ni nani? Babu Owino anatosha hatoshi? Sasa sikiza kwa makini, sikiza kwa makini, sikiza hii. Kuna hizi opinion poll ambazo serikali inatengeneza. Hizo opinion poll wanajiweka juu kabisa, ati wako na ushawishi, ati kuna uwezekano ya kushinda kura ya mwaka ujao. Inawezekana? Itawezekana? Sasa watu wa Bomachoge Borabu kutoka Kisii County wamenituma nifanye kura ya maoni hapa saa hii. Wale ambao mnaamini kwamba William Ruto anaenda nyumbani, inua mkono kidole moja. Tingishia kabisa kabisa. Asanteni na Mungu awabariki.
Nataka nichukue nafasi kuita mheshimiwa ambaye amekuwa suspended kule bungeni. Huyu mheshimiwa wananchi, Mheshimiwa Anthony Kibagendi, tumkaribishe kwa shangwe.
Asante sana DJ. Asante sana. Ati nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nataka kila mtu aweke mkono juu. Nikiwauliza people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. Our power. People power. Our power. Na tufunge hivyo. Wetangula. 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 Nyinyi mnaona mtu anapigwa na bibi ati anakuja kunifukuza bunge mimi? Mtu anapigwa na bibi anaweza ongoza wajumbe 400? Na mimi mwambia Wetangula hivi, mimi I'm ready. People power! Our power! William Ruto. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Sasa kuna mheshimiwa shupavu, tutawaita wote, wote wataongea, wote wataongea. Okto lazima ataongea, Okto ataongea lazima. Sasa wacha niite Mheshimiwa Clive, mheshimiwa ambaye ni shupavu, mheshimiwa ambaye anafanya kazi, mheshimiwa ambaye anatoka Kisii. Karibu Mheshimiwa Gisairo.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sisi ni nani? Sisi ni nani? William Samoei Ruto, hata ukifunga airport tutakuja kwenye ardhi. Ukifunga ardhi tutakuja kwenye maji. Ukifunga maji tutapita chini. Mwisho tutafika wapi? Tutafika wapi? William Ruto, ukaleta Hustler Fund, haujatuonyesha matokeo. Ukatoka hapo ukaanza empowerment na pesa ya wananchi ya wizi, haujaleta matokeo. William Ruto, sasa umeleta nyota. Maliza ulete mwezi, maliza ulete jua. Watakula pesa, lakini 2027 William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, Gladys Wanga, Oburu Odinga, mutaenda kwa sababu hawa vijana hawana kazi. Hawa vijana wamechoka na sera yako ya uongo. William Samoei Ruto, tulikupatia nafasi ufanye kazi, kazi imekushinda, kazi ni kutangatanga.
Watu ya Western mumeonyesha umoja ambao Wakenya hawakudhani utaonekana hapa. Alafu huyu mtu anaitwa Faruk, wewe sio prefect ya watu ya Western. Huyu Faruk, wewe haukwenda shule kama hao watu, huwezi kuja kuwapangia. Faruk, baki kule Baringo. Faruk abaki wapi? Faruk abaki wapi? Watu ya Western wako na nani? Wako na nani? Sisi ni nani? Sisi na nyinyi tutasimama pamoja kama watu wa Nyamira. Asanteni sana, tuchapane hii vita.
Asante sana Mheshimiwa Justus, dakika moja tu. Yeye ndiye atamaliza. Yeye ndiye atamaliza kwa hao wote. Haya.
Aya, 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 aya. Sisi ni nani? Sisi ni nani? Bana uyambolanga muri. Bana uyambolanga muri. Mukenya. Wenyaga Sifuna wenyene. Sifuna wenyene. Sifuna natosha. Sifuna natosha. Bana Meru. Sifuna ni ndugu yetu. Sifuna ni mtu ya Kakamega. Ni mtu ya Western Region. Kwa hivyo usipoongea na Sifuna, hatuongei na wewe, si ndio? Ukitaka kutuheshimu, heshimu Sifuna kwa kwanza. Na sisi hapa tunataka power. Tunataka nini? Tunataka nini? Sisi hapa nataka vice president, tunataka power.
Asante sana mheshimiwa wa mwisho, tuko na Mheshimiwa Caroli Omondi. Huyo ndiye ametushikilia huko Homa Bay Suba. Asante.
Asante sana Babu Owino, asante sana. Kakamega oye! Mirembe swa! Mirembe te! Mirembe bosi! Nimekuja hapa kama katibu mkuu wa chama cha Azimio na nataka niwaulize, katibu mkuu wa chama cha ODM ni nani? Ni nani? Hata wale wachezaji wa kulipia wako Bondo saa hii wamesikia, wanajua Sifuna ndio katibu mkuu wa chama cha Baba. Watu wa Baba, nione kwa mkono, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Sisi ile siasa Baba alitufundisha ni kutengeneza urafiki na watu wa mkoa wa Magharibi. Hata ukiangalia historia ya Kenya, Tom Mboya alifanya siasa yake akiwa karibu na mzee Otiende na mzee Osogo. Jaramogi alifanya siasa na Masinde Muliro. Sisi tumekuja hapa na Babu Owino na Orengo kuhakikishia ya kwamba tutarudisha mkono kwa watu wa Western. Tutarudisha mkono kwa watu wa Western. Mjue tutarudisha mkono. Wale wanalipwa kule, hiyo sio sauti ya Wajaluo. Sauti ya Wajaluo ndio hii iko hapa. Mnanielewa? Nataka mjue saa hizi wamepora mali yenu ya sukari, wameuza viwanda na miwa zilizopandwa bila kulipa pesa yoyote. Sasa wamekuja wanataka kuchukua dhahabu. Nataka mjue tuko gangari, tuko na akili, tuko na uwezo, tutawalinda. Kitu nawaomba mkae gangari. Tunaunda coalition kubwa katika Azimio. Tutakuwa na kura milioni 16. Tutapatia hii serikali round one knockout, round one knockout. Mnanielewa? Haya, haya, nione jeshi la Baba, nione jeshi la Baba. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Tunaenda mrengo mwingine. Kuna ma MCAs wako hapa, wale vijana wa Mombasa na watambua kwa kukuja. MCAs wenye wako hapa na wapatia opportunity kutoka kwa Mheshimiwa Ogeto, kisha muongee.
Haya, tunaomba hivi viongozi wote ambao wako hapa, vijana wa Malemba wanasema watasikia sauti zenu zote, si ndio? Hakuna haja ya kusukumana. Tunataka wale MCAs ambao wako sitting saa hii wakuwe introduced na Mheshimiwa Ogeto, alafu tusikize aspirants wote, na hiyo kipindi itaendeshwa na Mheshimiwa Brian Lishenga, si ndio? Na pamoja na ndugu yetu hapa. Asante.
Vijana hoye! Sisi ndio? Sisi ndio? Vile sisi ndio Sifuna amesema. Mimi naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto, kiranja walio wengi katika Nairobi. Tumekuja hapa na Sifuna.
Kazi yangu itakuwa rahisi hapa ya kuhakikisha MCAs wenye wako hapa ni wa introduce. Hapa tuko na Mheshimiwa Yoi MCAs. Vijana we! Vijana we! Sisi ndio! Sisi ndio! Tumekuja hapa kutoka Nairobi. Tumekuja hapa kuhakikisha hapa Kakamega ndio mpe kijana yenu nguvu atembee Kenya mzima. Mnakubaliana hiyo? Hebu tuone kwa ishara ya mkono. Asanteni sana.
Haya, tumemaliza MCAs. Sasa wageni wote ambao wako hapa, nyinyi wenyewe ndio mtaamua hii mkutano itaisha saa ngapi. Tunataka kuona kama mko na nidhamu. Mheshimiwa Brian Lishenga, tufungulie hicho kipindi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, haya, DJ, DJ, wekea hawa vijana jeshi ya baba. Weka jeshi ya baba kidogo tu ile. Amalemba oye! Sawa sawa. Ya. Mimi ni jeshi ya nani? Baba. Jeshi la baba. Baba. Siliwa baba. Haya DJ, asante, asante, asante. Amalemba mpo? Huyu ni Brayo, si ndio? Wangapi wanajua Brayo? Tuone hapo. Lakini leo mimi si Brayo, mimi ni Sifuna, ama namna gani? Na nyinyi ni akina nani? Mimi nilizaliwa hapa Malemba na Sifuna. Mimi nimesoma hapa township na Sifuna. Nyumba yetu ndo hiyo hapo nyuma ya hiyo fence pale, kando ya Friends Church. Wakati Sifuna alikuwa class 3, Brayo alikuwa class 4. Alafu kuna mtu anaitwa Fernandes Barasa, mtu ambaye hajui Kakamega inakaa namna gani. Mimi nataka kutoa onyo kwa Fernandes Barasa. Kakamega iko na wenyewe, ama namna gani? Na sisi Kakamega tunasema sisi ndo nani? Alafu wabunge wametupangia, jeshi ya Brayo iko hapa, wamefunga njia ya Shirere, wamefunga njia ya Mumias, wamefunga njia ya kwenda Kaburengu, lakini hawaku understand ya kwamba sisi hatutishwi na hatutasimamishwa. Amalemba lazima tutaingia, ama namna gani? Kwa hivyo kama seneta mtarajiwa wa Kakamega, ningependa aspirants wote Brayo, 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 Brayo. Sawa.
Vijana we! Vijana ria! Mimi naitwa Brian Weke na mimi ni Sifuna. Sasa kuna viongozi wengi ambao tumekuja nayo hapa. Tuko na Mheshimiwa Ruben Ndolo. One minute, ongelesha watu tafadhali.
Haya, haya, haraka sana.